Shukran jazila kwa kuendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Karibu katika sehemu ya nne na ya mwisho ya taarifa hizi. Nataka tuelekee katika soko la Gikomba ambapo sasa hivi viongozi wa United Opposition wako pale wakihutubia wafanyabiashara ambao maeneo yao ya kufanyia kazi yalibomolewa hivi majuzi, licha ya kwamba walikuwa wanasema kwamba ni moja ya mikakati inayowekwa na serikali ya kuweza kuboresha soko hilo. Tumsikilize sasa hivi kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka anayehutubu.
Alafu ikaja ikawa 30 meters. Je, kutoka pale kufika kule ni mita ngapi? Ni uharibifu, sio uharibifu? Kwa hivyo wangapi wako tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Hata mimi nitawapa Wiper. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Ninyi mko tayari kukomboa nchi yenu? Hii sio demokrasia, hii si Singapore, hii ni unyang'anyi wa Bwana Ruto. Mnyang'anyi aende asiende, wanyang'anyi aende asiende. Asanteni sana, tutarudi kwa mahakama na tuko pamoja nanyi. Vijana, chukueni kadi huu mwezi huu, wangapi wako tayari kuchukua hiyo kadi? Kwa sababu kumbukeni, Ruto alisema mkiandamana ati mpige risasi kwa miguu. Alisema hakusema? Sasa vijana wa Kenya pamoja na babu zao na baba zao na mama zao wamesema sababu wewe Ruto anataka watoto wapigwe kwa kufuata katiba yetu, wao watakupiga risasi moja ya kukumaliza kabisa kwa debe mwaka ujao. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja? Aende asiende? Asanteni. Moja, asante. Tuko na kiongozi wetu.
Na Opio yuko katika eneo lile la Gikomba akiweza kufuatilia.